Jeshi la Iran limeundwa katika namna ambayo wakati huu halikamatiki na kwamba hakuna mwenye uwezo wa kuweza kushindana nalo. Hii ni kauli ya kiongozi wa mapinduzi ya Kiislamu Ayatullah Al-Khamenei ambaye amesisitiza umuhimu wa jeshi hilo hasa katika kuendeleza maendeleo ya kijeshi ya Iran, hasa kuboresha usahihi wa makombora. Kauli yake inasisitiza kujitolea kwa nchi hiyo katika kuimarisha uwezo wake wa ulinzi licha ya shinikizo la kimataifa na wasiwasi kuhusu athari za usalama wa kikanda. Ayatullah Al-Khamenei, kiongozi mkuu wa Iran, ametangaza siku ya leo Jumatano kwamba maendeleo ya kijeshi ya taifa hilo yanapaswa kuendelea bila kukoma kwa kuzingatia hasa usahihi wa makombora yao. Taarifa hii inaangazia azma ya Iran ya kuimarisha juhudi zake za ulinzi, ikipuuza mashinikizo ya nje na kulenga kuongeza safu yake ya kimkakati. Bwana Khamenei amesema kwamba Iran itatengeneza makombora hatari ambayo yataweza kufika katika kila nchi ulimwenguni na kwamba iko tayari kwa ajili ya mapambano wakati wowote. Amesema yapo baadhi ya makombora ambayo yameshafanyiwa majaribio na anadai kwamba yana uwezo wa kuifikia nchi yoyote ulimwenguni na bado watatengeneza makombora mengine zaidi ya hayo. Matamshi ya Khamenei yanaashiria kuwa licha ya hofu ya kimataifa kuhusu kuongezeka kwa uwezo wa kijeshi wa Iran, nchi hiyo inasalia imara katika lengo lake la kuimarisha mifumo ya ulinzi. Msisitizo wa usahihi wa makombora ni ishara tosha ya dhamira ya Iran ya kuendeleza nafasi yake katika mienendo ya nguvu ya kieneo na kimataifa. Huku kukiwa na mazungumzo ya kimataifa yanayoendelea kuhusu usalama wa kikanda, matamshi ya Khamenei yanaimarisha msimamo wa Teheran na kuendelea kuwa na uthabiti dhidi ya matarajio yoyote ya nje ya kuzuia maendeleo yake ya kijeshi. Taarifa hiyo inasisitiza kujitolea kwa taifa hilo kudumisha uhuru wake wa kijeshi na ukuaji wa kimkakati. Bwana Khamenei amesema kwamba katika nyakati ambazo mataifa mengi hasa ambayo yalikuwa yakiweka vikwazo kwa taifa hilo, wakati huu yawe tayari kwa ajili ya kupokea chochote kile ambacho mamlaka hiyo ya Iran itaamua. Amesema kwamba katika nyakati nyingi za miaka iliyopita watu wengi waliona Iran kama moja kati ya mataifa ambayo labda hayana uwezo kijeshi. Sasa tupo vizuri, anasema Al-Khamenei. Hata hivyo, amesema kwamba katika nyakati ambazo nchi ya Iran imeweza kuwa tayari kwa ajili ya mapambano wakati wowote ni wakati huu. Hata hivyo, makomando wa nchi ya Iran hasa wenye mamlaka katika uongozi wa kijeshi wamemuomba kiongozi huyo kwamba anapaswa kusaini sheria ya utengenezaji wa makombora na matumizi ya makombora ya nyuklia kwa sababu makombora hayo yatakuwa ni ulinzi tosha wa taifa hilo. Hata hivyo, nchi hiyo inadaiwa kwamba haina makombora ya nyuklia, lakini baadhi ya taarifa zinadai kwamba nchi hiyo inamiliki makombora ya nyuklia, lakini kwa siri mno. Bado haijathibitishwa wazi makombora hayo kama yapo ama hayapo, lakini taarifa sahihi iliyopo ni kwamba taifa hilo bado halijaanza kuwa na umiliki wa silaha za kinyuklia. Basi mtazamaji wa The World News, endelea kutufuatilia bila kusahau kulike, bila kusahau kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana kupitia hapa hapa The World News. Mimi ni Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, utaweza kuyafahamu mengi yanayojiri ulimwenguni.